Naam, ni mtazamaji wa One Touch TV, leo tuko na kaka wa Feisal. Nadhani unajua leo Engineer Hersi, rais wa Yanga, wa klabu ya Yanga, ameweza kuzungumza maneno katika interview yake aliyofanya leo kwa kupitia miradi hayo na Dauda TV. Akaweza kusema kwamba kuna opsheni tatu za kulinda kipaji chake Feisal Salum. Tukasema hatuwezi kwenda hivi hivi, licha ameweza kututhibitishia mwenyewe na kututajia vipengele hivyo ambavyo anaweza kuthibitisha Feisal anaweza akarudi klabu ya Yanga au anaweza akachukuliwa katika klabu nyingine. Nikasema ngoja nimfuate kaka hapa aweze kutueleza katika hii kauli ina ukweli gani au uko vipi na wao wamejipanga vipi. Kaka, mambo vipi?
Ebana, safi tu.
Habari za muda huu?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Mnaendeleaje?
Kijana vipi? Kidogo sasa hivi ana matumaini au bado ana stress?
Kijana stress zimeondoka kama juzi nilivyoambia. Nilipata kuambia katika interview yako ulinioji juzi ile ulivyokuja na nikakuambia kwamba kijana wetu tuko kwenye mazungumzo tena ya kwenda kufanya na Young Africa kuhusiana na yale maswala ya kumboreshea mkataba na kijana kurudi ili waongee na Yanga ili tujue mwafaka kwa vipi. Nadhani watu wengi wanaona kama hizi ni propaganda na nini na huwa hawaamini. Nadhani wao wenyewe mashabiki na wasikilizaji nadhani wao wameshapata kuamini kwamba alichokuja kukiongea Engineer Hersi leo amethibitisha yale maneno ambayo juzi niliongea kuhusu mdogo wetu Feisal Salum Feitoto, na aliwaambia kwamba yeye kikubwa sana alikuwa anachokitaka ni kuboresha sana maslahi ya mkataba wake. Na imani hicho kitu wamekuja na bwana Engineer Hersi amekuja kukiweka baina katika leo maongezi yake leo ujiwa na Shaffih Dauda na Millard Ayo, na akasema kwamba kijana wetu ni vitu vitatu ambao wanapaswa kuvilinda ili kari yake iendelee, ni kwamba aangalie maslahi yake, wakae mezani waboreshewe na Young Africa, aidha arudi atumikie mkataba wake mpaka mwaka 2024, au jambo la tatu ni kwamba timu inayomtaka ije kufanyaje kuja kukaa mezani ili waweze kuongea na Yanga. Na nadhani vitu vyote nilibainisha na nikaongea kwamba zipo timu ambazo zilikuwa zinamhitaji na zipo ambazo zinamletea sekeseke hilo la kumhitaji, na kijana yeye alichokihitaji sana, na niliwaambia kwamba kijana yeye bado ana mapenzi na Yanga, hana ugomvi na Yanga. Yeye jambo lake lilikuwa ni kuhusu masuala ya maslahi, maslahi yake baina ya Yanga ili aboreshewe ili aweze kuendelea mkataba wake apate kuitumikia timu ya Yanga. Na nikawaambia na nikaridhirishia na pia nilibainisha na kuongea kwamba kijana pia nguvu jasho yake aliitumia ili kuonyesha kwamba yeye anaipenda ile timu mpaka hapa ilipofikia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nadhani leo mmepata kuamini na kuwekewa bayana baina ya Engineer Hersi kuongea yale maneno ambayo mimi previously nilishayaongea.
Kwa hiyo kwa sasa hamwezi mkafata uongozi wa Yanga kukaa chini labda Feisal kurudi kuwa sehemu ya kikosi ambacho kinaenda kucheza mchezo wa fainali siku ya Jumapili, au kwa nini hamjaenda? Au mnasubiri nini? Au kuna kitu gani ambacho mnajishauri mpaka sasa hivi kinachowafanya mpaka mnashindwa kwenda kwenye kuongea baina yenu, makubaliano yenu?
Tunajua sasa hivi timu ya Yanga imefanikiwa kuingia fainali na unajua kwamba ili kombe lina historia yake na hii fainali ni fainali ya nguvu ambayo Yanga wanatamani sana kushinda ili waweke historia. Na tumeona kama family tusiliweke misconception yoyote baina ya kipindi hichi, kwa sababu tunajua Yanga sasa hivi wako busy na ratiba zao ni tight, ni tafu ngumu, vikao viko vingi kuhusiana na swala lao ili wafanye vipi ili waweze kulitoa ili kombe la shirikisho. Kwa hiyo sisi tulichokiamua ni kwamba kuwaacha mpaka muda utakapofika, watakapomaliza mechi zao na pia wakimaliza fainali yao ya FA Cup, unajua hapo kutakuwa muda wa kupumzika na muda wa maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo hapo ndo tutapata kukaa chini kuelewana baina ya pande zote mbili ili tujue mwafaka uko wapi, na muda ukifika watu watajua tu kwamba Feisal ni bado atawasili Yanga na kurejea na Kurekebishiwa mkataba wake au ataenda timu nyingine. Nadhani pia hata hivyo Engineer Hersi mwenyewe pia alipata kutamka mwenyewe Yanga hawana roho yoyote ngumu baina ya Feisal Salum, hawamchukii na bado still wanampenda. Hata yeye mwenyewe Engineer Hersi alisema anampenda sana Feisal Salum na bado ni mwanafamilia. Nadhani hiyo mmelidhirisha, na mimi nilikuwa nikiwaambia kwamba kijana wetu hana matatizo yote na Yanga. Nadhani hilo limedhihirika. Kwa hiyo tutusubiri muda utakapofika na hizi pirika zitakapoisha tutajua mwafaka baina ya kukaa chini kuboresha maslahi kuendelea na Yanga au either aondoke afanye hiyo termination ya mkataba aendelee na timu nyingine ambayo itakaomtaka ije kuweka mzigo mkubwa ambao Yanga atakaotaka ili aweze kumnyakua. Lakini kwa maono yangu mimi naona bado Yanga na bado Profesa Nabi anahitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto.
Ndio, lakini katika kitu ambacho alichozungumza rais wa Yanga Engineer Hersi alisema kwamba katika makubaliano ya milioni 100 kwamba alipe katika miura mitatu au miura minne, wao wakaweza kumpa yote kwa ukubwa wa klabu yao ilivyokuwa ina pesa, umeona. Lakini Feisal baada ya kuona zile pesa zote amezitumia, ndio maana akaanzisha sekeseke hivi. Ni kweli mdogo wako aliweza kupokea hizi pesa zote au vipi? Maana leo mwanasheria pia ameongea, amethibitisha hilo kwamba Feisal ni kweli alipatiwa pesa hizo zote kwa mara moja. Je, iko vipi?
Ukisema kwamba hiyo pesa amezitumia, sidhani kwamba Feisal aliweza akatumia pesa ya mtu alafu tena ukaanzisha sekeseke la kuondoka. Ni kwamba lazima wewe utadaiwa pesa za watu. Nadhani hata previous Engineer Hersi Said alipata kusema katika mahojiano hayo yao yake kwamba Feisal Salum alidiriki kutumbukiza kiasi cha milioni 112. Ni kwamba ila ambayo akitaka kuondoka alipe hiyo hela milioni 100 na mshahara wake wa miezi minne ambao ni milioni 4 ambao alikuwa akilipwa na Young Africa. Kwa hiyo kinamna moja nyingine huwezi kufikiria kwamba mtu apewe milioni 100 aitafune alafu awe na uwezo wa kurudisha milioni 112 tena na mshahara wake huo. Sidhani kama hiyo kitu ni kiko sawa. Niweke sawa tu kwamba Feisal alirudisha hiyo hela na Yanga wao hawakutaka vitu vifanye in short. Kiufupi ile hela walirudisha kwenye akaunti ya Feisal na wakataka wakae wazungumze. Na jambo lingine la kuwatoa hofu tu mashabiki na la kuelewesha kwamba Engineer Hersi yeye alipata kusema kwamba Feisal yes alirudisha hela na pia Feisal yeye mwenyewe alisema kwamba alilipwa mishahara kabla hapo Januari kwenda February. Feisal alikuwa analipwa mshahara ndio. Tunathibitisha hiyo alikuwa nikilipa mshahara, lakini akaunti yake yeye mwenyewe ilileta matatizo na kweli alizizuia zile pesa na akaziruika anazirudisha kwa Yanga kwa sababu jinsi ile sekeseke jinsi ilikuwa linavyoendelea hakutaka tena kupata hiyo mshahara wao ili baadaye ije kuwa kama ni kifungo fulani. Alitaka alirudisha ile mishahara yake, mpaka leo ana mshahara ambao unaolipwa kule ili kuendelea na nini na hilo sekeseke lake. Kwa hiyo tu tuseme tu kwamba Feisal hakula pesa yoyote, pesa walimpatia na pesa yeye alirudisha pesa ambazo hizo zilizotakiwa kwamba hizo za mkataba na alirudisha milioni 112 na hiyo mkataba wake ambao katika mkataba wake unaosema kuvunja mkataba alipe mshahara miezi mitatu na akalipa hiyo milioni 12, lakini wao Yanga hakutaka kupokea ila wakataka wakae mezani. Na jambo ndo linaenda kwa namna hiyo.
Ndio, lakini licha ya kuto kucheza Feisal kwa kipindi kirefu na kuitumikia klabu yake ya Young African ambayo ina mkataba nao, aliweza kuongea Engineer Hersi kwamba hakuna zile posho ambazo watu wanashinda wanagaiwa kule kafu baada ya ushindi, lakini zile zote zinagawanyika kwa wachezaji, alikuwa analipwa, yani licha achezi, lakini alikuwa anapata hizo pesa. Je, kuna ukweli wowote katika kauli hii ambayo aliongea rais wa Yanga?
Ni kweli kwa yeye muonekano wake anavyosema kwamba pesa zinatolewa ni kweli, kwa sababu still bado ni mchezaji wao, bado hajavunja mkataba, ni anastahiki pia kupewa hilo, hata kama ni mpishi pia kama yumo katika timu anastahiki pia kupewa hizo pesa. Lakini yeye mwenyewe akathihirisha na kuthibitisha kwamba alikuwa akipewa hizo pesa yeye anazirudisha kwenye akaunti zao, na akaunti yake imeleta mushkeli, na akasema kabisa pesa zake ni zipo.
Na hizo pesa anapozihitaji akiwa tayari atupe official account, pesa zake aekewe. Lakini kwa manifungu hilo la pesa wao lipo, wamelitenga, wapo nalo wao, kwa sio kama wamempa kwamba iko kwenye akaunti yao. Ipo tu kwamba official, kwamba ile fungu lipo, ikipata official account watamtumia endapo yeye mwenyewe ataridhia, aje wakubaliane. Akishakubaliana wao ndio watamtilia zile pesa na mishahara yake ambayo yote ambayo alistahiki yeye kupata.
Kwa hiyo bado Feisal hajapokea pesa yoyote, lakini fungu lake limetengwa, si ndio hivyo kaka?
Hayo ndo maneno ambayo ya kunyooka na kueleweka kwamba yeye fungu lake lipo, lakini kusema habari kwamba kapokea anatumia hilo alipo sawa. Ni kwamba yeye akaunti yake ina matatizo. Na akaunti yake kama ina matatizo, pesa huwezi kutumbukiza kwenye akaunti ambayo ina matatizo, lazima zitarudishwa. Kwa hiyo wao Yanga pesa yake anao kama engineer na rais wao wanavyodai kwamba pesa ipo na fungu lake ipo, anapohitaji akiwa na official account apeleke account. Kwa hiyo jambo la kweli ni kwamba pesa yeye hakuzipokea, lakini zipo kwa Yanga, na kama fungu lake lipo, atakapokubaliana nayo na akafikia nayo atalipata. Kama hajakubaliana nayo, hajafikia nalo, akiondoka basi litabaki kule kule Yanga. Na kama wakisema tu wao wamstahiki tu kumpa, hata kama akiondoka wao fisabilillahi kama akimpa.
Wanasheria wapo wengi sana wa Feisal, na muda mwingine wanasheria wanakuwa wanakinzana, huyu anasema hili, Feisal anasema hili, mwanasheria huyu anasema hili kuhusu jambo la Feisal, mwingine anasema hili. Je, kutumia wanasheria wengi hivi hauoni hili swala kwamba lina shida kwenu, au mna mifumo gani ambayo mmejiwekea ili kulinda sheria na haki ya mdogo wako?
In short, ukitumia wanasheria wengi lazima hapo mkanganyiko uwe unatofautiana, kwa sababu kila mwanasheria ana protocol na mikakati yake ya kikazi, na mwanasheria mwingine ana protocol na mikakati yake mingine nini ya kikazi. Kwa hiyo kwa yeye mwanasheria tu namshauri kwamba abaki na huyo mwanasheria mmoja ili ieleweke, ili kesi yake akiendesha ionekane mustakabali umeelekea huku kuliko kutumia wanasheria wengi. Hapo mna nini, mnakuwa mnakangaika katika nini, katika maamuzi. Na kama ameamua kutumia wanasheria wengi, basi wawe wanaelewa ajenda ambao wanaifuata pale ili kumtetea yule kijana wetu, ili ionekane ieleweke kuliko kukangaikana katika nini. Hapo inaonekana kabisa sheria dhahiri mnajifunga wenyewe na mtaweza mkashindwa kesi kirahisi, kwa sababu nyinyi wenyewe hamuelewani wanasheria wenu.
Kwa hiyo sasa hivi mnajipanga kwa ajili ya kugongea hodi pale uongozi wa Yanga ili mambo yakawe sawa, kipaji cha mdogo wako tuweze kumuona tena uwanjani, huweza kwa klabu ya Yanga au klabu nyingine kaka.
Hilo ndio jambo la muhimu. Jambo la muhimu ni kwamba wao wenyewe washatoa option na wameweka baini, wakazirisha. Sisi tutafuata umwelewekeo na tutakwenda twende tuwasikilize hoja zetu, wasikilize hoja zetu na wao tusikilize hoja zao. Makubaliano ya kiafiki tutajua na jambo litajulikana. Kwa sasa siwezi nikatamka tu moja kwa moja kwamba jambo likoje.
Nilikuwa na kaka wa Feisal anajaribu kutuweka sawa au kutufafanulia kuhusu swala la mdogo wake kulipwa na mambo yote alozungumza leo Engineer Hersi. Kumbuka hii ni channel yako moja tu inaitwa ni One Touch TV, lakini usisahau kuacha comment yako hapo, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu pale punde tunavyoposti. Hii ni One Touch.